Hey guys, hii ni story. Nilienda kuangalia location, lakini tulipofika kwenye location it's like tunaenda kuliona jengo. So I was like, let's go. Mimi nikawa namshawishi kameramani twende, kwa sababu nilikuwa nataka niione location kwanza kabla sijawaleta watu. Ghafla tukakutana na hili dude hapo. So kama unavyoona nalielezea hapo, hilo dude ni kubwa, tulikuwa tunajua ni limejengwa, lakini kwa nini lipo katikati ya njia? Kwa hiyo ikabidi tujaribu kusogea tuone. I was like, let's go. Akati tunaendelea kusogea hapo pana miba miba, nikasema ngoja nipite kwenye hii miba, nimtolee cameraman tupite, tulione hili dude vizuri, kwa nini lipo katikati ya hichi kichochoro? Sasa tutapitaje? Safi kabisa. Tukawa tunaendelea kusogea. Cameraman akapita hapo, ndo nikawa ninasogelea kwenye hilo dude. Uwezi ukaamini. Mimi I thought kwamba limejengwa, lakini tukashangaa mbona hili dude limeanguka, halijajengwa? Yaani umeona hapo chini hapo limekatika, limeanguka, halijajengwa. So sasa imagine kwenye hiyo location tunaenda kuiangalia huko ni jengo litakuwaje? Imagine, kwa sababu hapa ndo tumepita njiani tu tumekutana hivyo. Still bado ili jengo liko mbali kidogo, yani kuna kiwanja cha kutembea ili ufike kwenye hilo jengo. Kwa hiyo we was kusogea kwenye hilo jengo. Pap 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 pap, kama unavyoona nimetembea nimetembea nimetembea, tukakutana na hii press ambayo chini ina kilami. Na sijui kwa nini iliwekwa kilami, lakini ina kilami fulani hivi. Nikamwonyesha kameramani, hii ndio itakiwa njia kubwa, lakini imekuwa poli, maana yake haipitiki, kumekuwa na kichochoro. Nikashangaa, na mbele yangu hapo ndio hilo jengo, na litaonyeshwa vizuri, kuwa makini sana. Hili jengo sio la kawaida, ni kama limejengwa 1700 hivi na linatisha. Na mie nilikuwa jasiri kuingia peke yangu, nilikuwa jasiri kuingia not peke yangu, mimi na kameramani. Kipeke yako peke yako huwezi kuingia, liangalie hilo jengo unaingia, ni linatisha kama la 1970 hivi. So nikakaza roho, nikasema okay, tunaenda tunaenda na lazima watu walione ndani lipoje. Kwa hiyo tukawa tumefika mpaka hapa. Kameramani akanigomea, akaniambia Mr. Uky mimi siji. Nikamwambia hebu kuwa mwanaume, twende, kuwa mwanaume. Akakaza moyo, basi akanifuata, tukaingia taratibu. So tulivyoanza kuingia tukaanza kuona utofauti. Kwa nini tuliona utofauti? Kwa sababu kwenye hili jengo seriously kuna majivu mengi. Umeelewa? Kwenye hili jengo kuna majivu mengi. So mimi nikaanza kushangaa, kwa nini kuna majivu? Why? Namuuliza mwenzangu, oya, mbona kama jengo na why? Yani unajua jengo hata likiachwa, kwa nini liwe na majivu? So nikasema hebu twende tukaangalie. Afu achana na majivu, pia lina maneno, lina maneno ya kutisha. On this place, angalia hapo chini pana giza na hatujui ukienda huko unakutana na nini, lakini sikutaka kwenda. Nikasema nisije nikaishia huko mimi na video ikaishia huko huko. So tukasogea kwa upande wa juu kidogo, tukakutana na hili eneo ndani ya hili jengo katikati pana uwazi mkubwa sana. So I was enjoying kuona huu uwazi, lakini bado tunaona kuna moshi ukutani, pia kuna majivu mengi sana, alafu kuna maneno like ya kutisha hivi ukutani. Why? I was like, unajua hapa ni unakaza kama mtoto wa kiume kwamba mi mtoto wa kiume unakaza, lakini in serious kichwani unajiuliza kuna nini humu ndani, kwa nini? Kwa hiyo mimi nikaendelea nikasema ngoja tuliangalie hili jengo upande wa nyuma lina nini. Kwa hiyo nikawa nazunguka huu upande wa nyuma wa jengo, ule tulioingilia ndo upande wa mbele, huu huku ndo wa nyuma. So tukawa tumeingia taratibu taratibu, tukasogea hapa. Nikasema ngoja namshtua cameraman, namshtua namshtua, nikamwambia we, cameraman akadata. Lakini we was enjoying, tukacheka, tukafly. Kitu kilichotushangaza kwamba huku nje kuna reli, na hii reli inaanzia hapa ndani ya hili jengo inaishia hapa. Kwa nini? Ona hii reli. So how? Mbona hili jengo lina vitu vya ajabu na kwa nini halitumiki? Tukasema lakini let's keep going, tuendelee kuliangalia. Mimi wakati nimeangalia nikagundua tena upande huu wa pili kuna maneno, alafu ni kama chumba kimejaa majivu nusu. Majivu tena nusu, guys. Nikayakanyaga, I was trying, yani majivu kweli. Nikagundua oh my god, ni majivu kweli. Nikamwambia cameraman tuondoke huku, sio huku, tuondoke. Tunatembea nikaona tena hapa. Ni majivu. Kwa nini? Afu why? No, no, that's not good. Tuondoke huku. Lakini tuondoka, roho yangu ikaniambia twende juu kabla hatujaondoka. Roho yangu sasa inaniambia twende juu. Kwa hiyo nikaanza kumshawishi cameraman. Nikaanza taratibu kwa sababu najua yeye mwenyewe nilishamwambia tuondoke, tushaogopa. Black lives in. Unaona iti black lives in, yani vitu vya kutisha. Nikaangalia, nikamwambia ngoja twende juu. Twende juu, namshawishi hapo. Cameraman akagoma, akaniambia Mr. Uky, mimi siendi juu. Nikamwambia bwana, hebu kuwa mtoto wa kiume, twende juu. Kaza, mimi naenda. Nikaanza kupanda. So suddenly nikaona naye ananifuata, nikajua okay, kumbe huyu nikienda ananifuata, basi tutasapotiana. Nikamshawishi njoo, lakini hapo juu pana view nzuri guys, one of the best view, kwa sababu unaliona jengo kiujumla la upande wa chini wote unauona kiujumla, so it's a best view, lakini bado kuna vitu vya kutisha.
Tukafika hapa tukakuta pamebomoka, pamepasuka. Umeona hapo pamepasuka na hapana njia. So yani mimi nilikuwa natamani kwenda huo upande wa pili huko. So nikawa namwambia kama twende tukanyage hapo twende. Akaniambia no, tunaenda huko tunajua kuna nini. Nikamwambia bana, hebu acha uoga, wewe ni mtoto wa kiume, kaza, tuondoke twende. Like guys, nawaambia I was like twende, lakini nilikuwa ninahisi kama huku kuna kitu. I was thinking what is it? Kuna kitu, kwani pabomoke, twende. Nikamshawishi nikamwambia mimi naenda, napanda, nikajua utanifuata. Kweli, nikamwambia leta kamera basi mimi niende mwenyewe, leta kamera niende mwenyewe. Nikajua hatonifuata. Guess what? Ni Chidi ambaye alikuwa ananishoot. So Chidi ananiambia bwana, tunaenda huko kuna usalama. Nikamwambia let's go bana, let's go. Ukiangalia kuna majani, kuna jengo lingine lile kule kwa mbali. Afu huko ndo madirishani. So I was like oh my god, oh my god, oh my god. Tulipofika hapa kuna bonge ya view. I was excited, say wow, amazing, this life is everything. Yani I was like oh my god, oh my god, oh my god, kwa sababu unaona mawingu vizuri, unaona the view ya miti, unaona everything. So I was like oh my god, this place is very amazing. Na hii ndio sehemu ambayo nilikuwa na wish kabisa nije nifanyie challenge yangu hapa, lakini I don't know kama watu watakuwa excited kama mimi nilivyo excited on this place. It's a very good place and very beautiful. For real, look at this. Angalia the sunshine, everything. It's a very beautiful place. Lakini kabla ya yote hatujaishia hapa. Hili jengo lina upande wa pili huku huku juu, na upande wa pili unatisha kuliko pande zote ambazo sisi tumepita. Ndo tulikuwa tujajua, lakini we was about. Nikamwambia tuzunguke upande wa huu, namwambia kameramani wangu hapo tuzunguke. Akaniambia okay. So akawa ananifuata slowly kabisa. Nikazunguka hapo pembeni, nikaona dirisha, nikasema ngoja nichungulie ndani ya hili dirisha. Nikichungulia, nikaenda nikachungulia. Katika kwenda kuchungulia, nikamwambia hebu njoo na wewe uone. Kwa naye akawa amekuja awaonyeshe nyie sasa. Ili jengo yani ndani ndo huku, na kwa tulikuwepo pale chini, tukapanda zile ngazi pale, tukaenda upande ule, ndo tukaingia pale, tukaruka, tukaja tukazunguka hivi kushoto, ndo tukaja tukatokea hapa tulipo. So tunaenda kuzunguka upande wa pili, tujue upande wa pili wa juu nako ni kuna space kama tulioiacha huku au la. So tukawa tunaenda taratibu, no, yani hivyo tu kishikaji, taratibu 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 tunazunguka huku. Mimi namwambia kameramani kwamba unajua hii location sijui kwa nini imeachwa. I don't know why haifanyiwi kazi on this place. Kwa nini hapatumiki? Why? Kuna kitu kilitokea huko nyuma kikasababisha waache, na ni kwa nini? Yani kwa nini hicho kitu ni kitu gani? Unaelewa? So ni vitu ambavyo nilikuwa najiuliza njiani wakati naongea na cameraman, nini, kwa nini ile eneo halitumiki? So tulivyosogea upande tukagundua kwamba kuna ki good view, kuna view nzuri kwa wale wanaopenda picha, photoshoot nini, you can come here. Unaona hichi kieneo? Lakini hapa angalia ile shimo, achana hiyo photoshoot kwanza, angalia ile shimo. Why? Mimi nilipoenda pale, hapa ndio sehemu ya photoshoot nzuri, kwa sababu ni kama unaweza ukakaa ukapiga picha, lakini pia movie ya kutisha unaweza ukashutia hapa guys. I love it, I love it, I love it. So nikasimama kama hivyo, nikakaa kama hapo, stuff kama hiyo, very beautiful place. Lakini at the end of the day it was amazing. Kitu kilichokuja kutushangaza kwenye hili eneo ni hicho hapo nachoenda kukuonyesha sasa hivi, hicho kishimo. Huku ni wapi? Yaani au mashimo ukiyamulika yanatokea wapi? Ndo swali. Umeelewa? So tulivyokuja kama hapa tukaona shimo lingine. Umeona vile vimduara viwili kule chini? Hivi hapa, hivi hapa. Achana hichi cha kibox, hichi nishakuonyesha. Kuna vimduara viwili vingine viko hapa. Kuna vimduara viwili vingine. Sasa hivi ndio vilivyokuja kututisha. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hivi viduara chumba chake kina michoro ambayo iko sare sare. Yaani kwa nini michoro ipo sare sare? So mimi nikaangalia, nikamwambia mwanangu, hebu njoo uangalie. Nikaingiza kichwa nikaona, hebu njoo uangalie. Guys, this is not okay. This is not okay. Kwa nini hichi chumba kina kishimo juu? Nikamwambia mwanangu, hebu njoo uone. Yeye aamini. Akawa anaogopa, lakini tukaja tukasogeza kamera iende ikaonyeshe. Hey guys, uwezo kama hii kamera inaingia hiyo hiyo hiyo. Umeona? Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.